Ina maana ukishaenda kwenye geto la mshikaji unakubaliana na kila kitu ambacho yeye atakifanya kwako.
Yeah, kwa sababu kule una utawala mwingine, ndio maana ukitoka hapa ukienda Kenya unakuta ni utawala mwingine.
Mm. Ehe.
Kwa hiyo ukishatoka nyumbani kwenu ama kwako unaenda kwa mtu, means kwamba unaenda kwenye utawala mtu mwingine.
Mm. Mm.
Kila mtu ana maisha yake na vile anavyoendesha.
Okay.
Kwa hiyo ukishaingia pale means kwamba kama yeye huwaga akiingia ndani kwake anavua viatu, lazima na wewe uvue viatu.
Mm. I see.
Kama akiwa anaingia ndani kwake lazima apige hatua moja ndo aruke afike, lazima na wewe utapiga hatua moja uruke.
Pita pita tunishike. Mm.
Yeah, hivyo.
I see.
Lazima upige hatua moja uruke.
Mhm.
Kwa hiyo chochote ambacho atakwambia. Then kingine tuseme kwamba umefika sawa, alafu unakataa kwamba mimi sitaki kufanya jambo fulani.
Mm.
Kumbuka umeshaingia ndani kwa watu na majirani wamekuona kwamba unaingia.
Mm.
Kwa hata ukipiga kelele watasema hao wanajuana, maybe wameshindwana ndio maana wanaomba msaada.
Mm.
Kwa hiyo hapo unajua wadada wengine anaamua bora anyamaze mambo yaishe kuliko kuleta aibu, lakini deep down
Ehe. Mambo yaishe. Kwa hiyo analiwa kimya kimya.
yeah,
Kwa sasa na ile akili ya kwamba ukishaingia kwenye geto la mwanaume na maana umekubaliana na matokeo. Kwani mwanamke hawezi akaenda geto kwa mwanaume bila kuwa na akili ya kufanya mapenzi au bila kufanya mapenzi?
ndio tunakuja hapo hapo, ukiingia umekubaliana na yeye anachokisema.
Eh. Mm. Ah, hapana. Sasa hey.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Eh.
Unaweza ukaenda kwa mkaka, ila yeye mindset yake haipo kwenye kukushika wala kukufanyaje, na ukakaa naye the whole day ama mkalala wote pamoja, lakini sio kwamba mmegusana, mmelala tofauti, ila the whole night, the whole day mko pamoja, lakini hakufanyi chochote.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hiyo ni mindset yake ambayo yeye amejiwekea kwamba fulani akija sitomgusa.
Ameingia. Mm. Okay.
Ila kuna mwingine anasema nawahi tu, I need this girl for any means, namuhitaji, yani namtaka. Kwa hiyo akija I will show her.
Eh. Akija nitamuonesha. I say. Kwa hiyo na mtu na kwa kikawaida mtu akiwa anakuapproach hujamwambia yes. Ukimwambia yes ina maana umekubaliana na matokeo kwamba anaweza akataka tendo na ukampatia bila shida.
Mtu anaweza akakutongoza sawa, na umemkubalia kwamba sawa, nimekubali, lakini usiwe na masharti kwako wewe.
Mhm. Mm. I see.
Lakini kuna mwingine anakwambia ndio nimekubali, lakini katika mahusiano yetu mimi nataka 1, 2, 3 hivyo.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mtu hawezi akawa na mahusiano na mtu, yani mimi nimepoteza muda ya kuku approach huko maneno kibao nini pale kwenye wewe unakubali, mimi kama mwanaume pale kwenye wewe unanikubalia na kupenda pia na mimi tuwe wapenzi, ina maana umekubaliana matokeo kwamba naweza nikakuita ghetto na ukaja tukasherehekea, ni sawa hapo?
inategemea sasa mmeongea vipi.
Ah, ah.
Nakupenda pia, nakupenda pia sawa, nakupenda but sio kwamba nakupenda kwamba I need your ghetto ama
Eh. Mm. Eh. Sasa unakuwaje kwenye mahusiano na mtu? Najua wewe ni bikira, si sawa eh? Lakini una mahusiano au unayo?
Yeah, ninayo.
Sasa mtu anawezaje kukaa na wewe kwamba mimi na mtu wangu wakati hamkutana na wewe ni bikira na mna zaidi ya miezi 6 mko pamoja. Kwanza amewezaje? Au jamaa asimamishi? Eh? Yaani pale kwenye wewe ulimwambia nakupenda pia tuwe wapenzi, ina maana umekubaliana na atakachokitaka. Swali je, au na yeye sio riski niseme hivyo. Eh.
Yani kwanza
Eh.
hapa tu sasa hivi toka Jumanne I think kama sio Jumanne, Jumatatu mpaka leo hatuongei, kanyamaza tu kimya.
Mm. Mm. Okay. Kisa
I don't know.
hata mimi. Jamani ambao wapo YouTube huku jamani, hili swala ni vipi? Je, unaweza ukakaa kwenye mahusiano na mtu mkakaa zaidi ya mwaka, wanaume wenzangu, na hujawahi hata kufika Ikulu kwa mwaka?
Yani
Je, inawezekana?
Mtu akishakwambia nakupenda pia, okay? Mtu akishakwambia nakupenda pia, je, si ndio ameridhia kuwa na wewe kwa kila kitu? Au mtu akikwambia nakupenda pia tu wapenzi, bado kuna limit ya wewe kumfikia kimwili?
Lazima kuwe kuna process.
Tumuulize maswali ndugu yetu hapa, maana mimi sielewi. Haiwezekani awe na mtu wana zaidi ya miezi 6 na hajawahi, na sio tu yule, kwenye pitapita zake zote, na bado anakuambia yeye ni bikra. Why? Si bora basi uache kupenda, maana unawatesa wanaume sasa huku. Mtu anajua na mtu wangu, mtu anabaki na ugwado kudadeki wa mwaka, anasema nina baby.
Mbona hawajasema kama wanaumia?
Wana baby kivipi?
Mbona hawasemi?
Hawasemi kwa kweli, hawakwambii.
Ndio maana akinyamaza mimi si complain.
Mi tu.
Ukikuta mtu kama kwa mwezi unakuta anakaa labda kimya hata wiki 2 3.
Unajua hapo yupo kwa Hadija.
I don't know. Mimi sijui, sitaki kusikilizia negative sana. Kuna kipindi alikaa miezi 4. I mean, no, sio 4, miwili. Katika hiyo hiyo miezi yetu ambayo tuko pamoja. Kuna kipindi alikaa miezi 2 kimya. Akaja akanitafuta mambo nikamjibu poa.
Ese. Hisia sio kuwashwa, ni psychological feeling. Ndio niko nanili ni ndio nini?
Yaani inaanza kutengenezwa ndani ndani yako, kwenye akili yako.
Ndani, okay. Kuwa unatamani kufanya mapenzi. Hata bikra anayo hali. Aha, kwa hiyo hata wewe na bikra una hiyo hali. Jamani, sijasoma vizuri. Nirudi tena mimi kwamba sijaelewa. Hivi nimeanza kuwa na mashaka hata wakati analia alikuwa na hisia. Si sawa hapo?
Lakini hisia hiyo,
Ehe. Hisia sio kuwashwa, ni psychological feeling. Kuwa unatamani kufanya mapenzi.
Kwani
Hata bikra anayo hali hiyo. Yaani unaweza ukatamani kufanya mapenzi na hata kama una bikra. Ina maana hiyo pia ni hisia. Ameongea Solomono Mpuluma. Ehe. Amili, ehe, nani huyo? Ongeri Makadinali, hey, okay, Ongeri, hey. Abdalla Ria, ehe, Ria Abdalla amesema huyo ana majini mahaba asiwasumbue. Huyo ana majini mahaba asiwasumbue. Kivipi? Fafanua, ana majini mahaba kivipi? Sijakuelewa. Ila nimemwelewa Solomono kidogo hapo kabisa, angalau naweza nikapata mwanga wa kuendelea na mada. Amesema hata ukiwa unalia pia nao ni hisia. Sawa? Sasa kwenye pointi yetu sasa anasemaje? Ile hali ya wewe kusema kutamani kufanya mapenzi nao pia ni hisia, hata kama husikii kwa ndani. Je, isha kutokea siku moja ukatamani hata kufanya mapenzi?